Zaburi ya 119 mstari wa 160, neno la Mungu linasema hivi.
Ya. Hebu sikiliza. Kitu gani kinasema?
Neno la Mungu,
Na wauliza kanisa, kitu gani kinasema? Neno la Mungu linasema, sio neno la watu.
jumla ya neno lako ni kweli,
Jumla ya neno lako ni kweli,
na kila hukumu ya haki yako ni ya milele.
na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumla ya neno lako, yaani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, ukiweka kujumlisha hapo, unapata majibu ni sawasawa na nini? Kweli. Kuanzia Ufunuo kujumlisha, no, kuanzia mwanzo kujumlisha Agano Jipya, yaani Ufunuo kitabu cha mwisho, mbele ya majibu kule mwisho wake, majibu yake yanapatikana ni nini? Ni kweli. Maana yake nini? Maana yake hakuna uongo. Kile ambacho Biblia inasema ni kweli. Unirekebishie sauti kidogo inaparuka. Kile ambacho neno la Mungu linasema ni kweli. Ndio maana hapa imeandikwa jumla ya neno lako ni kweli. Na leo kile ambacho utasikia kwenye neno ukishike hicho na kitakusaidia. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Jumla ya neno lako ni kweli. Yaani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kila kilichoandikwa humo ni kweli. Kitatokea, kitadhihirika na kitakusaidia. Nilitaka niweke hilo mapema kwamba chochote sasa ambacho utakisikia humu ujue ndivyo kilivyo, ni kweli na kitakusaidia. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Karibu, harakisha. Warumi sura ya 10:17.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Imani chanzo chake ni kufanyaje? Umesikia vizuri? Imani inaletwa na kusikia. Kile unachokisikia ndicho kitaamua imani yako iwe namna gani. Kwa sababu imani inaletwa na kusikia. Kanisa, sikieni neno la Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Imani inaletwa na kusikia. Kusikia nini? Nauliza kanisa, kusikia nini?
Neno la Bwana.
Sio kusikia maneno ya watu. Inaletwa na kusikia neno la Kristo. Kile ambacho neno linasema, imani inatokea hapo. Kwa sababu Mungu hawezi kuthibitisha maneno ya watu, anathibitisha neno lake. Ndio maana imeandikwa chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Imani inaletwa na kusikia neno la Kristo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako, sikia neno la Kristo. Unajua kwa nini tuna Wakristo wengi hawana imani? Hawana neno maana yake. Kwa sababu huwezi kuwa na imani ikiwa ndani ya moyo wako hauna neno. Daudi anasema nimeliweka neno lako wapi? Moyoni, ili nisifanyeje? Kwa sababu ukikosa neno utatenda dhambi bila kupenda. Huyo ni Daudi anasema Weka neno. Pokeeni neno katika jina la Yesu aliye hai. Weka neno ndani ya moyo wako. Mwambie mwenzako weka neno. Sasa siku za leo watu wanaweka wake zao, wanaweka gari, anaweka mume, anaweka watoto, anaweka vitu vingi. Tena afadhali unaweka hata mke wako, lakini mchumba unamweka mchumba kwenye moyo. Eti mimi nisipokuona siwezi kula. Huna akili, kula wewe.
Yes.
Huna akili. Yaani mtu eti bila wewe siwezi kula. Una akili wewe? Alafu eti umeokoka. Umeokoka wewe, unaongea upuuzi kama huo. Haleluya. Si nimekwambia tutabarikiwa leo, si nimekwambia? Hautatoka kama ulivyo. Na kama ulikuja na hiyo hiyo tunaifuta katika jina la Yesu aliye hai. Lazima tujenge kanisa lenye afya ya kiroho. Hatuwezi kuwa na washirika wa ajabu ajabu kanisani. Wanaongea kama hujui wanachokiongea. Eti nimekupa moyo wangu. Una akili, unampa mtu moyo? Mimi nawauliza, unampaje mtu moyo na akili unazo timamu?
Achia jiwe.
Hebu soma Mithali. Mithali 4:23. Hebu soma. Sikiliza. Nimekuambia tutabarikiwa leo.
Amina, amina baba.
Na lazima tukatae roho za mazoea. Lazima uelewe wewe ni wa maana sana.
Amen.
Mungu anakuona wewe ni wa maana, ila inawezekana hujielewi. Ndio unaongea mambo ya utumbo utumbo hapo. Mungu anatafuta wanawake wenye imani. Hatafuti watu wanaoongea ongea kama wanataka kufa kesho. Soma Mithali 4:23. Imeandikwaje?
Imeandikwa hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Hebu tulia kidogo. Mmesikia? Na wauliza, umesikia? Muulize mwenzako, umesikia? Hebu wasomee tena.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Tulia, tulia wewe msomaji. Naomba niulize swali. Nani alinde moyo wako? Mimi nawauliza na mnijibu. Nani alinde moyo wako? Mungu hatalinda moyo wako. Utalinda wewe. Sasa wewe leta mzaha. Watu wataishi kwenye moyo wako, watakuvuruga. Na hasa wanawake mnavurugwaga na mioyo ya wanaume, wanawavuruga. Unajua ukiishi bila kujielewa utatabika sana.
Mbe
Usiishi kama mtu usiyejitambua. Mwambie mwenzako, pokea kujitambua leo.
eno wani.
Hata unasikia baba mchungaji asema kuna watu walitangaza si mwezi gani sijui hawajafanya nini. Kuna tatizo kidogo hapo. Wewe ongea nao tu kwa upendo. Na hata usiwakemee. Usiwakemee kabisa. Yaani ongea nao kwa upendo, watakuelezea na uombe juu yao na watatoa kwa upendo tu. Neno la Mungu ni ajabu. Na leo siendi haraka, nataka niende polepole. Hii saa nilionayo inatosha sana, tutashiba. Hebu rudia msomaji, nataka wasikie na kule kitu nyuma.
Oh,
Kama mstari yako tu, usikie vizuri.
umeanza kuchanga.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Mwambie mwenzako, linda moyo wako.
Linda moyo wako.
Hapo Mungu hajasema atalinda moyo wako. Amesema. Unajua Mungu analiangalia neno lake ili afanyeje? Alitimize, atimize hewa.
Leo mchungaji kama na mnasi
Kama tumesoma hivi kwamba jumla ya neno lako ni nini? Ni kweli.
na mzumu
Sasa leo nasema kwamba linda moyo wako. Usifikiri amesahau kwamba atakulindia moyo. Hakuna, utalinda mwenyewe.
na kuzumu.
Sasa Mungu amekwambia linda, na unauchukua moyo unampa mtu. Ni mtu wa aina gani wewe? Mungu anasema linda moyo wako. Wewe na unasema nimekupa moyo wangu. Mpenzi wangu, nimekupa moyo wangu. Una sifa kwa kwenye moyo wangu wewe. Umeipata wapi hiyo sifa?
Umeanza kuchangamka.
Rudia sasa tumalize mstari huu. Amen.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Ndio. Pokeeni chemichemi za uzima katika jina la Yesu. Huko ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Linda huko, kuna chanzo cha baraka zako kwenye moyo wako. Wacha kuongea kama kasuku kanisani. Kuna watu wana maneno kama kasuku, kama yote. Pepele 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 pepele. Uwe na breki. Wewe ni Mkristo. Ndoa zinasambaratika kwa sababu ya maneno ya watu. Wanaongea kama kasuku, hawana breki. Lakini sio hapa Musoma, ni kule Mwanza. Ninyi mko sawa. Ninyi mko sawa naona. Lakini anaweza kadondokea mtu fulani hapa. Na Bwana akuguse katika jina la Yesu aliye hai. Biblia, Mungu anaangaliaga neno lake, haangalii maneno ya watu. Watu wanasema hautazaa. Hao ni watu, wewe utazaa kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Siji hautaolewa. Kwani usiolewe na wewe ni mwanamke unaolewa. Wapende wasipende utaolewa sasa. Wewe usikuumize moyo. Eti mchungaji kaniambia sitaolewa mimi. Usilie. Mungu hajasema hivyo, wanaosema ni watu. Mungu akisema hakuna weze kupinga katika jina la Yesu aliye hai. Mimi niliokoka tarehe 16, nikupe ushuhuda, mwezi wa 10 mwaka 1988 kwenye kanisa la Pentecost. Nikaokokea hapo. Nilikuwa na matatizo, nilikuwa na kifafa kwa miaka mingi sana. Akaja pastor mmoja akanipiga fire. Pigwa fire kifafa, kwenda zako. Nikaondoka. Tangu tarehe 16 mwezi wa 10. Kuanzia tarehe ile, tunaona mpaka naikumbuka. Mpaka leo sijawahi kuanguka tena. Na sitaanguka tena. Kifafa kiliondoka na hakitarudi tena. Kwa sababu Bwana tuliye naye mambo yake ni kamilifu. Akisema utapona, utapona. Akisema utaokoka, utaokoka. Akisema utainuliwa, utainuliwa. Nikapona kifafa. Na mimi nilikuwa bado kijana, nilikuwa sijaoa. Baadaye sasa kama kijana lazima upate mke. Kama nilikosea kupata mke jamani. Nikatafuta mchumba, nikamchumbia huko kanisani. Unajua hata kwa walokole kuna walokole wa kina mama, wasichana na vijana wa shamba. Huwa wapo, hawajui kama Mungu anatenda. Nikachumbia msichana mmoja anaitwa Sofia kule kwetu Mfipa mwenzangu. Mimi ni Mfipa, natoka Sumbawanga. Nikamchumbia Mfipa mwenzangu hapo. Alikuwa mle kanisani. Nikapeleka mahali. Nafikiri hata kumsoma huwezi kuchukua mtoto wa watu bila kumlipia mahari. Naongea yani kwa mujibu wa mila na utaratibu. Ni vizuri kulipa mahari. Hata ninyi kama mmeolewa ni vizuri ulipe mahari za wenyewe. Ama nimekosea? Fanyeni hata kwa utaratibu, mwapelekee. Muoshe mioyo ya wazee. Mchungaji, hapa kuna watu nimewachoma.
Achia jiwe.
Kanisa, haleluya.
Achia jiwe.
Basi nikapeleka mahari kwa wazazi wa yule msichana. Nikapeleka mahari, ikafika wakati sasa, mama mchungaji, tunataka tuandikishe ndoa. Tukaenda kwa mama mchungaji tuandikishe ndoa sasa ofisini. Kufika pale, yule msichana akamwambia mchungaji, mimi nimekwenda na yule msaidizi wangu, naye amekuja msaidizi wa kwake. Hii ilikuwa Jumamosi, ili Jumapili kama leo ndoa ianze kufanyaje? Kusomwa. Ili baada ya wiki 3 ndoa ifanyeje? Ifungwe. Yule msichana akamwambia mchungaji, mimi nimeahirisha, siwezi kuolewa na huyu, yani mimi. Mchungaji, mimi kwanza nikafikiria labda ana Anatania, unamtaniaje mchungaji?
Mchungaji
Mchungaji unamtaniaje? Na ujue nilikuwa ninampenda sana, nilikuwa nimemweka moyoni.
kama mimi
Wale mnaowekaga wanawake rohoni mkae salama. Unaweza ukafariki bila mzaha wewe.
kabisa baba, kabisa kabisa baba,
Siku ile niliona kaburi iko karibu na mimi.
kweli kabisa.
Akanikataa mbele ya pastor. Pastor akamuuliza, kwa nini?
Yeah.
Akamwambia, si ni huyu alikuwa na kifafa, si ndio huyu?
Oh,
Akasema kinaweza kikamrudia huyu tena. Mimi hakuna. Pastor akabembeza, sijui tuombe, akasema hakuna cha maombi, mimi sitaki. Na ukumbuke nilikuwa nimemweka moyoni.
moyoni sema baba, moyoni.
Nakwambia nilishindwa kuinuka pale kwenye kiti.
Message sent and delivered.
Pressure ikapanda. Nilipotaka kuinuka hivi, miguu inafanya hivi inatetemeka. Pressure imepanda mchungaji. Mchungaji akanishika akanionyesha kaa chini. Maana niona kama nataka kudondoka, miguu iko hivi. Hebu niwaulize, ningedondoka na pressure na kufa siku ile, mungesema Bwana ametwaa? Walokole mungesema Bwana ametwaa na jina la Bwana libarikiwe. Wangesema, lakini kiuhalisia ningekufa kwa ajili ya nini? Ya mapenzi. Na Biblia hakuna mahali wanaokufa katika mapenzi wataingia mbinguni, hakuna mstari huo. Kwa hiyo hata ninyi wenye wivu mnaojinyonga nyonga. Maana tunasikiaga huko kuliani ndio sehemu za kujinyonga nyonga. Ukijinyonga shauri yako.
Imeenda. Message sent and delivered.
Kule nilimpenda kupita kiasi. Nikamweka moyoni, nikamjaza. Na alikuwa ni mwanamke linene lizuri, nikaliweka huko ndani.
Ah, ah.
Yani pressure, maana jasho likanifumuka. Nikaanza kuona vimulimuli hata kwenye macho sioni vizuri. Unaona? Umewahi kuona mtu aliyekunywa dawa sasa malaria inatoka? Yaani vile unasikia vinyweleo, ukiangalia hivi mwili umetutumuka hivi. Kwa sababu gani?
Kweli kabisa baba.
Pressure imepanda. Ningedondoka na kufa siku hiyo, ningeenda wapi? Na wauliza kanisa, mnijibu, ningeenda wapi? Kwa sababu ningefika mbele ya mlango wa mbingu, ningemkuta malaika anayekaribishaga watu. Bwana Godfrey, unaitwa Godfrey. Umekujaje hapa? Safari yake imekuwaje? Umekuja na gari gani? Gari ya mapenzi. Ndio nimekuleta hapa.
Gari ya mapenzi
Malaika wanakuambia sasa hapa hiyo gari haiwezi kuingia hapa na wewe kwa sababu hiyo sio njia halisi. Unajua Biblia inaangalia neno lake. Katika kitabu cha Ufunuo 14:13 imeandikwa hapo, usisome. Imeandikwa, ngoja nikusomee. Imeandikwa, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho Mtakatifu, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao.
katika Bwana.
Haijaandikwa wafao katika mapenzi. Hamna. Na Mungu analiangalia neno lake. Muulize mwenzako, unamuelewa mchungaji? Amesemaje? Anaelewa? Anaelewa? Mwambie kuwa makini.
Mama
Kuna baadhi ya pressure mnajiletea wenyewe kwa kutokujielewa. Unamweka mtu kwenye moyo. Unaweka kabisa mtu kwenye moyo. Watu wote na vitu vyote weka kwenye kichwa. Unajua kichwa ni kompyuta. Akileta za kuleta unafuta haraka sana na unasonga mbele. Pokea kusonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Tusitishane hapa Bwana. Tusitishane hapa. Vitu vyote pakia kwenye kichwa.
akileta za kuleta,
Ndio maana imeandikwa kitu gani kitanitenga na upendo ulio katika Kristo Yesu?
ona mimi delete,
Anasema amen. Anasema je, ni kifo? Hapana. Wenye mamlaka? Hapana.
ona mimi delete.
Mapenzi? Hapana. Pesa?
Hapana. Oh, haleluya! Mwambie mwenzako jielewe. Tusitishane bwana. Mimi nawaambieni, huwezi kuwa na kanisa wasiopenda neno. Litakuwa kanisa la mizaha. Kanisa lisilo na nidhamu. Mahali neno hakuna, kuna mzaha. Ndio maana yake. Tembea katika neno. Na leo utashangaa hata wewe mwenyewe. Mungu ana maneno, ana neno. Wanadamu wana maneno. Oh, mchungaji yuko hivi, wazee wa kanisa wako hivi. Hayo ni maneno. Mungu anasema wewe ni mtumishi wangu. Neno moja tu. Ifike mahali elewa. Yule dada alinikufuru sana. Uchumba wa mchungaji ulishia hapo. Kufa kabisa. Na hata mpaka leo sijamuoa. Nilimdiriti, lakini nilichukua muda kumdiriti. Kwa sababu nilikuwa sijaelewa hivi, ningemweka kwenye kichwa ingekuwa rahisi.
Rahisi moyoni muda.
Lakini nikamchomeka humu, ili nichukua muda. Na unaweza toka ehuka kwa mapenzi.
Kweli kabisa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa kabisa. Mafundisho haya ya kuinue katika jina la Yesu aliye hai. Ya kusogeze katika jina la Yesu aliye hai. Mpaka leo yule msichana, yule mama, maana sio msichana tena, hajawahi kuolewa, ila ana watoto 8 na kila mtoto ana baba yake. Sasa mimi nianza kukemea, toka pepo wakati huo, toka pepo, shetani umeingilia uchumba wangu, umeharibu, toka shetani. Kuna mahali hata shetani huwa hayupo. Mungu tu kwa vile anaonaga mbele, alijua mimi nitakuwa bonge la pasta. Siwezi kuoa malaya. Hebu fika, ana watoto 8 na kila mtoto ana baba yake. Malaya wewe mimi ningemweza wapi? Mtumishi wa Mungu mwenye upako kama wangu. Ningewezaje kuwa na malaya mimi? Sasa usipoelewa unakemea, toka shetani, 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 toka, toka. Shetani hayupo, Mungu anakuokoa wewe.
Kama ya wazungu,
Pokea kuokolewa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana kuna mahali anaweza kavuruga baadhi ya mambo, usilaumu. Mungu anaona mbele kuliko wewe.
kama ya wazungu.
Anaona mbele kuliko wewe. Sababu hajawahi kuolewa mpaka leo. Na alishazeeka. Mpaka tena namshukuru Mungu kwamba Mungu asante. Ningewa ni bibi kama hili ningelipeleka wapi? Alishaisha. Na ujue tulikuwa tunapishana miaka michache tu. Mimi na miaka 56 leo. Yeye ana miaka mingapi sasa?
Sasa
50 na ngapi? Na 4. Sasa mama wa miaka 54. Si ni bibi huyo? Na hana wokovu tena. Choka mbaya. Wezame na
amina.
tumetembelea neno. Mwambie mwenzako karibu katika neno. Chanzo cha imani ni kusikia. Mwanzo 25 mstari wa 8. Tumwangalie baba yetu Ibrahimu. Tembea katika neno.
Kama inachukua vidole vyenu mnavyonyoosha mtaonekana. Mchungaji, kama inadumu vidole vyenu mnavyonyoosha hivi.
Mwanzo 25:8.
Imeandikwa, Ibrahimu akafariki.
Ibrahimu akafanyaje? Akazaliwa. Nauliza kanisa, akazaliwa. Elewa hivi hivi ilivyoandikwa, akafariki. Naomba niulize, kwani Ibrahimu ni nani kwetu? Kwa imani yetu ni nani?
Baba wa imani.
Yaani ndio mwanzilishi wa ulokole kwa lugha nyingine. Imani hii ya kuokoka ya Kikristo, yeye ndio bosi wetu, ndio founder. Kupitia imani ya Ibrahimu, Yesu alizaliwa humu, sio? Hebu rudia tena.
Ibrahimu akafariki,
Ibrahimu akafariki. Huyo baba yako wa imani akafariki.
naye akafa katika uzee mwema,
Akafa katika ujana mwema. Na wauliza, mbona mnaniangalia? Imeandikwaje hapo? Alifarikije?
katika uzee mwema.
Shika hilo, shika hilo, shika hilo. Unajua Wakristo wengi wanafikiri ni watu wa kufa kama kuku za kikuja. Hapana. Sisi sio watu wa kufa kama kuku akikuja bwana. Sisi tuna agano. Hebu rudia na utaelewa ninachomaanisha.
Naye akafa katika uzee mwema,
Naye akafa katika uzee mwema.
mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Mzee sana. Ameshiba siku. Huyu ni baba yetu wa nini? Akafa katika umri gani? Mzee mwema, mzee sana, ameshiba siku. Pokea kushiba siku katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Watu wengine hawajaelewa bado. Kufa mapema sio mpango wa Mungu. Na leo nafundisha hayo ujielewe. Mpango wa Mungu kwako ni kuishi maisha marefu na yenye baraka. Baba yako wa imani amekufa na umri gani? Ibrahimu. Acha baba waliotuzaa, baba wa imani. Maana chanzo cha imani ni kufanyaje?
Nikusikia.
Kusikia nini? Neno linasemaje? Ibrahimu akafariki akiwa mzee sana, ameshiba siku, akazikwa kwa baba yake Tera na ndugu yake Nahori. Pokeeni maisha marefu katika jina la Yesu aliye hai. Nauliza, maisha marefu ni mpango wa Mungu ama ni matatizo? Mungu analiangalia neno lake, mama mchungaji. Imeandikwa Ibrahim baba yako wa imani akafa katika uzee mwema. Katika uzee mzee sana. Imeandikwa hivyo. Hebu rudia tena msomaji. Wewe usishughulike na vitu vingine, shughulika tu na mashine na Biblia. Usiandike, nitakupa maandishi huko. Ili usimalize muda wangu.
Ibrahimu akafariki,
Ibrahimu baba wa imani akafariki.
naye akafa katika uzee mwema,
Na zingatia hilo, naye akafa katika uzee mwema.
mzee sana,
Mzee kidogo. Na wauliza mzee kidogo. Nauliza tena mzee kidogo.
mzee sana, ameshiba siku.
Mzee sana. Ana njaa na siku. Siku zake zote zimeenea. Pokea miaka iliyoenea katika jina la Yesu aliye hai. Na kwa imani hiyo hiyo unaweza ukazuia vifo vya watoto katika nyumba yako. Maana anayesimamia nyumba ni wewe. Unaweza ukakataa kwamba hakutakuwa na mauti katika nyumba yangu kabla ya wakati wake. Maana unapoomba Mungu analiangalia neno lake. Utashangaa leo hapa. Utashangaa. Sikiliza. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Someni hapo. Na kama Biblia ni yako pigia mstari. Kama umeazima usipigie. Sije ukamkwaza mwenye Biblia. 3:29.
3:29.
Wagalatia 3:29.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 imeandikwa, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Hebu ngoja wapate, bado wanafungua. Fungueni mpate kabisa watumishi wa Mungu. Wagalatia.
3:19.
Haleluya. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9. Na mimi naomba kila mtu apate kwa sababu nataka niende. Mimi sitaki kwenda haraka haraka na nakaribia kumaliza. Sasa nataka uelewe. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29.
Haya msomaji.
Na kama ninyi ni Wakristo,
Na kama
ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Hebu niwaulize swali. Kama sisi ni nani?
Wakristo
Soma ndugu yangu. Kama sisi
ni Wakristo.
soma.
Na kama ninyi ni Wakristo,
Kama sisi ni Waislamu. Na wauliza, imeandikwa kama sisi ni Waislamu? Muulize mwenzako, wewe ni Mkristo? Sasa imeandikwa hivi, kama wewe ni Mkristo, wewe ni uzao wa Ibrahimu na mrithi wa ahadi sawa sawa na nani? Na Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alimwahidia nini? Maisha mafupi, maisha marefu. Maisha mafupi, maisha marefu.
Maisha marefu
Sasa imeandikwa hivi, kama wewe ni Mkristo, wewe ni uzao wa nani? Na mwenye kurithi ahadi za nani? Ibrahimu aliahidiwa baraka gani? Maisha mafupi, maisha marefu. Je, maisha marefu ni haki yako ama si haki yako?
ni haki yangu.
Pokea hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu Mungu analiangalia neno Baba ili alitimize. Anasema kama wewe ni Mkristo, yaani ni hivi, kama wewe umeokoka, wewe umekuwa uzao wa Ibrahimu na unarithi ahadi zile zile ambazo Mungu alimwahidi nani? Ibrahimu. Maisha marefu, maisha mafupi.
Maisha marefu.
Narudia tena, maisha marefu, maisha mafupi.
Maisha marefu.
Baraka ama ufukara.
Baraka.
Pokeeni maisha marefu na baraka katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana imeandikwa, na kila tulitendalo litafanyaje? Litafanikiwa. Mimi nataka nikwambie, nikutangazie ama nikutabirie, yote yaliyokuwa umeambiwa hayawezekani, kuanzia leo yanawezekana. Sijui hatutajenga, hatuna pesa, hiyo sio lugha ya Mungu. Sijui sitaolewa kwa sababu sijasoma. Wewe tu anza kuoga vizuri, hiyo tu. Oga vizuri, jipodoe na mpende Yesu. Mambo ya kusoma hiyo ni ajenda nyingine. Hiyo itajadiliwa wakati mwingine.
Kumeanza kuchangamka.
Oh, mchungaji, mimi naona nina mkosi, siolewagi. Oga.
Eh.
Oga tu, jipodoe, puliza perfume, usinuke kikwapa, nukia.
Amina.
Sio kila kitu lazima uombewe, vingine ni ujinga.
Eh.
Vingine sio lazima uombewe, omba mwenyewe. Na jipodoe, oga, piga mswaki meno.
Eh. Amina baba, amina.
Unajua walokole, kuna shida moja ya walokole duniani. Kila kitu nimemwachia Mwenyezi Mungu. Inaonekana hata kuolewa Mwenyezi Mungu atakuja kuoe wewe. Siishi kama mtu asiyejielewa. Nyumba nyingi hata ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu nimemwachia Mungu. Ni sawa na wahubiri wengine wajinga wajinga. Anakuwa ni pastor lakini mjinga, ila sio mimi na yule. Sisi ni werevu. Anaondoka nyumbani. Anasema Bwana atawasaidia, atawapa chakula. Mimi naenda kuhubiri na moto, nina wito. Bwana atawahudumia. Bwana gani? Bwana gani atuhudumie mbinguni wewe? Kama Bwana gani atuhudumie? Anamwachia Yesu mke wake. Mke wako ni mke wa Yesu. Si ni mke wako? Unamwachia Yesu ashughulike na nini hapo? Kuna ujinga unatendeka. Mahali hapa hata ambapo neno halisemi. Unajua kitu chochote ambacho neno halijasema ni ujinga. Eti Mungu atawahudumia. Anahudumiaje? Kuna watoto humu ndani ya nyumba yako. Eti nimemwachia Bwana. Hao watoto kwa Bwana. Si watoto wako hao, hata si shangazi yake. Unaona wanafanana na Yesu hao. Unajua kuna vitu vya ajabu. Ujinga. Nimemwachia Bwana. Bwana afanyeje? Toa pesa kwa familia yako. Toa pesa, toa pesa. Toa pesa. Toa pesa.
Eh.
Mambo ya kukwepa majukumu hakuna, tumegoma sisi. Tuna akili.
Kabisa.
Eti nimemwachia Bwana. Bwana afanyeje? Mwambie sawa, utaenda.
Weka pesa kwanza hapa, alafu uende kuhubiri. Tutabaki tunakula pesa. Kwani ulinioa? Toa pesa. Eti nimemwachia Yesu. Yesu afanyeje? Mke wako ana mimba na ni mimba yako, ni ya Yesu hiyo. Unajua lazima tuelezane ukweli.
Chageuka.
Pokeeni ukweli katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Imeandikwa mtaifahamu kweli, alafu kweli yenyewe itawaweka huru.
Itawaweka huru.
Pokeeni uhuru katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie mwenzako acha kukwepa majukumu.
Acha kukwepa majukumu.
Mwambie, unaona wengine hata waambiani wanaogopana. Wote nimemwachia Bwana ili tujue kama umeokoka sana. Na kuna wengine wanajifanya wameokoka sana kuliko wengine. Sio. Wokovu ni wa aina moja tu, isipokuwa neema ndio tofauti tofauti. Neema yangu mimi sio neema ya mchungaji hapa, na pia neema yake yeye ni tofauti na ya baba hapa, na neema ya baba hapa ni tofauti na ya mama hapa, neema ya mama pia ni tofauti na ya kijana wetu hapa. Hivyo tu. Si nilikwambia tutabarikiwa? Si nilikwambia? Ama bado umekasirika? Si nilikwambia utabarikiwa? Pokeeni kubarikiwa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Yes.
Samahanini, tunarekebisha maisha, tunarekebisha ndoa, maana sijui kama nitapata nafasi nyingine kama ile, nikiipata naitumia hivyo hivyo ilivyopatikana.
Mm. Mm.
Maana kuja kurudi tena hapa ni muujiza. Sasa tena nikikupata kama hivi, lazima nikupe package nzima. Nikufungashie kifurushi, utakwenda nacho nyumbani.
Amina.
Mnanunuaga vifurushi vya Azam tu, nunueni na vya leo sasa.
Amen. Yes.
Haleluya! Kama ninyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi wa ahadi sawasawa na Ibrahimu. Maisha marefu, maisha mafupi. Narudia tena, maisha marefu, maisha mafupi. Haya, pokeeni maisha marefu. Hivyo tu. Hivyo tu. Simple like that but powerful. Usiwe na ulokole wa kijinga kijinga. Ulokole wa ovyo ovyo. Ulokole wa maana unasimama katika neno na kusikiliza wachungaji na kumpenda baba yenu hapa na mama. Ulokole una si ukiona mimi niko hivi, kuna mahali na mimi nimepita nikakaa chini ya watu. Sio kama mimi nitokea tokea tu. Pana. Mimi hata kufariki nitachelewa. Mimi nawaambieni ukweli, nitachelewa sana. Wale wanao mama pokea hilo na wewe. Wale wanao kungojea kufariki uwaambie mtasubiri sana. Watasubiri. Nawaambieni ukweli. Kwa mujibu wa Bible. Ngoja niwape maandiko. Si mnapenda maandiko? Fungua kitabu cha wewe bwana ni mzuri. Fungua Mithali 10:27. Na namshukuru Mungu. Sijui kama saa yangu iko vizuri mchungaji. Sijajua kama hii ya kwangu. Sijui ni saa ngapi huko, maana naona kama basi ni sawa. Iko sawa. Ina muda. Twende. Msomaji wangu Mithali 10:27.
Imeandikwa, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Imeandikwaje? Naam. Hebu tujadiliane hapa. Kumcha Bwana kunafanyaje? Naomba tufuatane vizuri. Kumcha Bwana kwa mujibu wa mstari huo kunafanyaje?
Kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Alafu miaka ya wasio haki itapunguzwa. Tumepata watu wangapi? Watu wa aina ngapi?
Mbili.
Wa aina mbili. Moja, watu gani?
Wanaomcha Bwana
Miaka inafanyaje? Alafu pili, miaka inafanyaje?
wasio haki inapunguzwa.
Sasa hapa na swali, msikilize. Mwambie mwenzako, msikilize mchungaji. Hawa ambao miaka yao inapunguzwa wasiomcha Bwana. Si tumewapata hao? Alafu kuna hawa miaka inafanyaje? Inaongezwa wanaomcha Bwana kama wewe. Sasa nakuuliza, hawa wenye ambao miaka yao inaongezwa, inaongezwa kutoka wapi?
Inafanya, sikiliza, inakatwa huko. Wewe wamekwambia twende kwenye kwaya, unazira. Toa sadaka, hamna. Tunawashibisha wachungaji. Fagia kanisa, hapana, kila mimi, kila Jumapili mimi tu. Yaani wewe unafanya vyo, yaani kama utembee katika neno la Mungu, miaka yako inafanyaje?
Inapunguzwa.
Sio inapunguzwa, yaani inakatwa. Si inapungua, inapunguzwa. Inaonekana kuna malaika kabisa na panga ya kukata miaka ya watu. Wasengenyaji wote kanisani, wazinzi wanaojificha ficha, wambea na waongo wote. Alafu hii miaka simekatwa, wanaongezewa hawa huko. Pokeeni kuongezewa miaka ya watu. Pokeeni kuongezewa miaka ya watu. Kanisa, haleluya! Muulize mwenzako, unamuelewa mchungaji kweli wewe?
Achia jiwe.
Narudia tena.
Wakomole.
Narudia tena. Wale wasiomcha Bwana na wale wazembe wa kushuhudia, wazembe wa kuleta watu kwa Yesu, wazembe wa kuimba, wazembe wa maombi.
Kata.
Alafu hii miaka inaletwa huku, wale wanaofanya kazi pokeeni. Humu tunawapa baba mchungaji miaka 10, tunagawana hao wazee wazee miaka 20, maana wana miaka mingi, tunawapa miaka 30. Wale vijana vijana unapewa hata dakika tu. Dakika ya miaka iliyokatwa huko ama masaa tu, maana wewe bado una muda mwingi wa kuishi hapa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ndio maana nakwambia mimi nitachelewa kufariki. Nafanya kazi. Mimi napiga kazi eti. Tulikuwa Uganda hivi na dadi hapa. Hivi karibuni, sio? Nimerudi nikaenda Kenya tena. Nimerudi Uganda, nimerudi tena mara mbili. Nimetoka Uganda nikaenda Burundi. Nimetoka Burundi leo niko hapa. Toka hapa leo napanda gari kwenda Kenya. Kesho kutwa nitakuwa Mombasa. Jumanne usiku nalianzisha tena. Naliinua gospel. Hapo lazima Mungu ayalinde maisha. Oh, haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako fanya kazi ya Bwana. Mwambie fanya kazi ya Bwana. Mwambie acha maneno maneno. Kanisa, haleluya. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Je, unataka miaka yako iongezeke? Unataka miaka yako iongezeke?
Amen.
Pokea hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Kumcha Bwana kunaongeza, bali miaka ya wasio haki itafanyaje? Twende mbele. Twende kitabu cha Ayubu 5. Jumla ya neno lako ni kweli. Na leo nitaomba na watu hapa wanaotaka kuingia shambani, kuleta kushuhudia watu. Sio kila siku naamka kuja kanisani peke yako tu. Waambie watu kanisa itajaa namna gani. Unaona kule kuzaana kwa unaona imeandikwa njia ya kuongeza kanisa sio kuzaana kwa kawaida, ni kushuhudia neno. Ndio maana kunaitwa kuzaliwa mara ngapi? Wale tunaowazaa tu sisi wenyewe ni kuzaliwa kwa mara ya ngapi? Wale tunaowazaa wenyewe kwenye tumbo zetu ni kuzaliwa kwa mara ya ngapi? Na Biblia inasema kama mtu atazaliwa mara ya pili hawezi kuingia kabisa. Si imeandikwa? Maana yake tusiishie tu ile ya kuzaana ya kawaida. Ile ni yetu. Na ile haiwezi kumfanya mtu aingie mbinguni. Hata tunaowazaa hao wanatakiwa tuwaelezee tena ili wazaliwe mara ya pili. Karibu. 5, Ayubu 5 mstari wa 26 na 27. Mchungaji, hicho Kiswahili chako ni Kiswahili gani? Ni English?
Ngoja asome alafu na tusome kwenye neno. Tupate maana tofauti. Karibu.
Ayubu sura ya 5 mstari wa 26 na 27. Utafika kabrini mwenye umri mtimilifu,
Tulia kidogo. Utafika wapi? Ukiwa na umri gani?
mtimilifu,
Kufika kaburini sio ombi. Usianze kufunga na kuomba. Eti ngoja niombe Mungu ili nijue. Hilo sio swala la kuomba. Itatokea tu. Utafika huko. Sasa kinachozungumzwa hapa, anasema utafika kaburini ukiwa na umri uliotimia. Hebu endelea.
kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake.
Ni kama mganda ama kama tuseme kama miwa ama kama mabua ya mahindi ama kama majani ya ngano yaliyokomaa. Yaani yameshatoa matunda yakakomaa, sasa yanatakiwa tu.
Tazama, haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo.
Tazama, tumeyapeleleza tukagundua ni ukweli.
Yasikie, uyajue, ili upate mema.
Sikia, yaelewe, pokea mema katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mchungaji, tusome kwa Kiswahili chako.
Utaingia kaburini ukiwa na umri wa uzee mtimilifu.
Oh my God. Oh my. Wazee wote si mko humu ndani?
Ehe.
Pokeeni hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna muda wa kufikiri kwamba eti tunakaribia kufariki, hakuna. Kwa sababu pia kuna miaka itaongezwa ya watu humu ndani.
Yes.
Kuna watu inakatwa mnapewa ninyi.
Kabisa.
Kwa sababu wazee hawanaga mengi, wana mashauri.
Eh.
Hakuna mzee kama mnapigana na mke wako kumuita mzee mje aje awasuluhishe. Hata kuambia muache mke wako. Wanaosemaga hivi ni vijana ili aoe mke wako baadaye. Anasema ni mwanamke bila kusumbua. Acha wanawake wengi. Anakuzunguka, uwe na akili. Mzee kama huyu ukimuita kwamba mzee tumegombana na mke wangu, njoo mzee utusikilize. Unajua atakwambia nini? Samehe nini? Mimi nimekaa na mkeni miaka 40 ya ndoa.
Mwite Maundu.
Kwa nini unataka usamehe mwenzako? Kijana ni kama kumwachia nani fisi bucha nyama, kwamba linda hapa nani ngedere wasile nyama, atakula mwenyewe sasa. Nakwambia mwanamke anakusumbua, mwanamke wako wengi sana hivi, anakusumbua. Ukimwacha unasikia tena ameshaolewa na yeye. Hao ni wahuni. Usicheze nao, hao ni hatari. Hebu rudia ndugu, mchungaji, rudia sasa Kiswahili chako.
Kama masuke ya, nianze tena. Utaingia kaburini ukiwa na umri wa uzee mtimilifu, kama masuke ya ngano yakusanywapo kwa wakati wake.
Kabisa. Yaani Mungu anataka tufe tukiwa wazee, si ni kweli?
Yes.
Tena wazee sana kama Ibrahimu.
Tumelichunguza hili nalo ni kweli,
Hili tumelichunguza tukagundua ni uongo.
ni kweli.
Nauliza, tumegundua ni uongo? Ni kweli.
Hivyo lisikie na ulitendee kazi.
Sasa sikia hayo na ulitendee kazi. Pokeeni hayo katika jina la Yesu aliye hai. Ni vizuri kuelewa kile neno linachosema. Unaona? Hebu sikiliza tumalizie. Zaburi 103 mstari wa 3. Zaburi 103 mstari wa 3.
Zaburi 103 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, akusamehe maovu yako yote,
Akusamehe maovu yako yote. Maana yake Mungu hataki dhambi.
akuponya magonjwa yako yote.
Sikilizeni watumishi wa Mungu. Kwenye mstari mmoja kumebeba vitu vingapi? Akusamehe maovu yako yote, lakini pia afanyeje? Akuponya magonjwa yako yote. Pokeeni kupona magonjwa katika jina la Yesu aliye hai. Na niwaulize, kwa nini Mungu anataka kuponya watu? Kwa nini anataka kuwaponya? Na wauliza kanisa, kwa nini anataka kuponya watu? Ili wasifanyeje?
Wasife kabla ya wakati.
Wasife kabla ya wakati wao. Wow. Pokeeni hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Usife kabla ya wakati wako. Sio kila wakati wa kufa ni wa Mungu. Mungu anaposema, kwa mfano mimi kile kifafa asingeniponya, unafikiri ningekuwa? Nilikuwa na miaka 17 nacho. 17. Imenisumbua miaka 17. Kifafa.
Na kilifika mahali kikakomaa. Kikikomaa sio lazima mwezi uandame. Unaanguka popote na wakati wowote. Na unakwenda haja mahali popote. Hatujali kama hapa ni chooni ama sio chooni. Kwenye moto kinakutupa, si kweli? Kwenye maji unatupwa. Ukipanda pikipiki, kama wewe mwenyewe kifafa unaendesha pikipiki, mnakufa na pikipiki yako. Bwana akaniponya. Ndio maana unaona leo niko Musoma, kwa sababu alijua ndani ya huyu kijana kuna mkono wangu ndani yake. Wacha nimponye asife kabla ya wakati.
Amen.
Kumbe baba askofu alikuwa ni kifafa. Kumbe ni baba askofu mkuu. Naomba Mungu akuponye magonjwa yako. Ayaponye magonjwa yako. Watoto wako wapone katika jina la Yesu. Familia yako wapone. Na pia elewa wewe sio wakufa leo wala kesho. Mungu amekuokoa akiwa na sababu. Penda mke wako kama umeoa. Imeandikwa, enyi waume wapendeni wake zenu. Maana yake kama hujui kupenda, nenda kwa padri basi. Maana padri ndiye anajua kupenda, maana hana mtu wa kupenda. Ana mwanamke wa kupenda. Biblia inasema enyi waume pendeni wake zenu. Aongee na waseja. Aongee na wale wanaume ambao hawajaoa. Anaongea na wanaume. Kama ukiona hujui kupenda, acha kusumbua mtoto wa watu. Mke wako hajafuata pesa zako, amefuata upendo tu. Unajikausha, unajifanya mjaelewa. Yaani walokole wote wanafanana dunia yote. Wanajifanya leo wana hekima sana. Sasa leo ni wabananishe. Haleluya! Nataka nimalizie watu wa Mungu. Mstari wa 4.
Hiyo Zaburi 100.
Zaburi hapo hapo tu 103 mstari wa 4 sasa.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Hebu sikilizeni. Wow, huu mstari ni mtamu sana. Sikiliza, afanyaje?
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Hebu angalieni wote hapo. Afanyeje?
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Hebu tamka kinywa chako. Afanyeje?
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Kumbe kuna wakati hebu tuke tusome mstari huo kwa Biblia yako. Kwa Kiswahili chako.
Wa 4 hiyo. Aukomboa uhai wako na kaburi. Hiyo nimeona.
Hiyo tu.
Alafu akuvika taji ya upendo na huruma.
Hebu soma huku, soma huku.
Akutia taji ya fadhili na rehema.
Mstari wa 4. Hebu rudia.
Aukomboa uhai wako na kaburi. Akutia taji ya fadhili na rehema.
Hapa mstari wa ngapi unasoma wewe?
Wa 4.
Hiyo ya wazee ni wapi?
Wa 3.
Soma.
Akusamehe maovu yako yote.
Akusamehe maovu yako yote. Pokeeni kusamehewa katika jina la Yesu aliye hai. Maovu yako yote Mungu ayasamehe.
Akuponye magonjwa yako yote.
Na magonjwa yako yote pia ayaponye. Usife kabla ya wakati. Unajua kama kila wakati umelazwa kwenye hospitali ya Mwalimu Nyerere hapo, sivyo? Kifuatacho ITV ni nini? Na waulize kifuatacho ITV kitakuwa ni nini baadaye?
Taarifa ya habari. Matangazo ya vifo.
Kataa. Ndio maana Mungu anakuja anatuponya ili tusife kabla ya wakati.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Aukomboa uhai wako na kaburi. Pokeeni kukombolewa uhai wenu na kaburi. Kuna watu walitaka ufe. Wachawi wametembeza uganga na uchawi ili ufe. Bwana anakuja anaukomboa uhai wako na kaburi. Anasema, Suzana, hautakufa, hautakufa, hautakufa. Nimekataa na ukomboa uhai wako na kaburi, na ponya magonjwa yako, na kuokoa na kufungua, haufi tena. Pokeeni uhai na uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea kupona katika jina la Yesu aliye hai. Aukomboa uhai wako na kaburi. Mungu aukomboe uhai wako. Wanaotaka ufe watakufa wenyewe, wewe unabaki. Aukomboa uhai wako na kaburi. Hivi mmeelewa hicho Kiswahili? Mchungaji.
Imeandikwaje hapa? Hivyo hivyo. Au komboa. Kukomboa ni kufidia, kununua, kurejesha. Yaani ulikuwa unaelekea kufariki. Mungu anasema hakuna Janeti hafi hapa. Chacha hafi hapa. Chacha. Huyu Chacha huyu. Huyu Chacha wa Kikuria huyu. Na huyo Ongeri wa Kijaruo huyu hafi. Hata kafipa hakafi hapa. Hakuna kufa sasa hivi bado. Bado kwa nini? Kwanza nihudumie mke wangu na watoto. Unanipata vizuri? Lakini nihudumie kanisa lake. Unanisikia vizuri? Nifanye mapenzi yake yeye aliyeniita. Haleluya. Kwa mfano ningekuwa nimefia kule Sumbawanga leo, ningekuwa Musoma leo hapa. Aukomboa uhai wako na kaburi. Bwana aukomboe uhai wako. Akomboe watoto wako wasife kabla ya wakati.
Yes.
Kila kifo cha kufa mapema tunazuia, tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kifo kwa watoto wetu tumekataa. Na ukikataa umefanyaje? Kataa. Na mbingu zinaitika, maana imeandikwa mtakalolifunga wapi? Duniani.
Duniani na mbinguni.
Limefungwa na wapi? Ni kutamka, unakataa. Mimi nitakawia kufariki. Simeshakwambia. Na wewe naomba ukawie. Unajua ukifariki sasa hivi, unajua kinachotokea ni kitu gani? Unapanga foleni kule mbinguni. Unamkuta Musa yuko hapo, Adamu na mke wake Eva na wengine wote, kwa sababu tangu walipofariki hawajaingia mbinguni. Wako paradiso wanatusubiri. Paradiso ni kama bweni pale stendi. Mmekusanyika hapo, mnasubiri basi. Sasa basi ya kumleta baba mchungaji niko imekawia sana, maana bado inarekebishwa. Ndio ninyi mnakawiza sisi kweli. Tunaenda tuwache, tunawachaje? Haleluya! Tunawaachaje? Sasa wale waliotangulia pale wanasubiri. Sema tu wana faraja moja. Siku moja kwa Bwana ni kama miaka mingapi? Kwa ni kama walienda jana. Yaani hawajachoka. Hiyo tu inawafariji. Hiyo tu. Lakini hawajaingia mbinguni. Mbinguni tutaingia wote siku hii ambapo kazi ya kila mtu itapimwa. Kwa hiyo ukienda sasa hivi, yani maana yake umepanga foleni. Na Biblia inathibitisha hayo, inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika, yani wanasubiri. Hiyo imekaa vizuri. Wanasubiri wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao haijaandikwa wameingia mbinguni wanakaa na Yesu. Wanapumzika. Unasikia wazungu wanasema rest in peace. Pumzika hapo kwa amani unapotungoja. Sasa leo nitaomba maisha marefu. Nataka nikirudi mwakani nikute hajafariki mtu hata mmoja hapa. Sio kwamba nawafurahisha, nawaeleza ukweli. Hili ni neno na ulidake liwe lako.
Amen.
Maana chanzo cha imani ni kufanyaje?
Kia neno
Kusikia nini? Neno linasemaje? Maisha mafupi, maisha marefu.
marefu.
Pokeeni hayo. Mimi sio mtu wa kupiga tarumbeta ya kijinga. Mimi najua ninachokiongea hapa. Wakati mwingine watu wetu wanakufa kwa ajili ya kutokujua maandiko. Wewe sio kuku wa kusema mchungaji Msipi amekuja kutoka Mwanza, mshikiaje kuku tumchinjie, mtumishi wa Mungu atoka amekula. Kamata. Sisi tuna agano na Mungu, agano la Mungu aliye hai. Pokea hayo. Pokea hayo katika jina la Yesu aliye hai. Mungu ametuita kwa kusudi. Wamama, fanyeni kazi, acheni machungu, dunia inaisha. Ni kwa vile sina muda wa kutosha. Kuna watu wa saa 3, kuna watu wa saa 6, kuna watu wa saa 9 na kuna wa saa 11.
Kuna mtoto wake wanang'aa.
Waliitwa kuingia shambani na wote walilipwa.
Ambia ule mlipaji, anza kulipa wale wa saa ngapi? Wa saa 11. Kwa nini? Kwa sababu wanakaribia kufariki bila kulipwa. Wasije wakafa hawajalipwa. Muulize mwenzako ni wa saa ngapi? Kuanzia yani mwaka mmoja mpaka miaka 30 au ni wa saa 3.
Kama hivyo glasi.
30 mpaka 65 wa saa 6.
Naenda wazumu.
55.
Shazumu vya kutosha.
55 mpaka 70 hapo saa 9. 70 hapo sasa kwenda huko. Saa ngapi?
Tukutane YouTube.
Sasa jiweke kwenye miaka ulionayo. Wewe ni wa saa ngapi? Muulize wewe ni wa saa ngapi wewe?
Tukutane YouTube. Shazu.
Hata niko wenu hapa anakaribia karibia kwenye saa 8 sana. Alishafika saa 8.
Wa saa 2.
Nimemaliza jamani. Haleluya. Mimi naomba niwaulize, nilikwambia tutabarikiwa. Tumebarikiwa hatujabarikiwa?
Tumebarikiwa.
Hebu jaribu kufikiria. Hii iwe labda tufanye kwa siku 3, 4, 5. Utatoka kweli kama ulivyokuwa? Mungu awabariki. Simama nikuombee maisha marefu. Hautakufa na usijali. Usiwe kama Makristo mengine ya ajabu. Simameni. Watu wamekataa kusimama mchungaji, wanataka tuendelee. Mimi nimemaliza. Wakristo wasiojielewa anaweza kuhama Nyakato. Anahamia Bweri, anasema mchungaji, hapa Nyakato kuna rogwa sana. Machawi kila siku ni nasikia wanamwaga mchanga huko juu.
Angalia waya nyuma.
Mimi nimeamua nihamie Bweri. Kwa akili yake nafikiri Bweri hakuna wachawi, watamfuata na wenyewe. Dawa ya hao ni wewe tu kusimama. Mungu akubariki. Pokea miaka mingi. Pokea maisha marefu. Imeandikwa kila tawi lisilozaa linakatwa. Si una kazi utaharibu dunia. Maana wengine hawana historia nzuri. Historia yake ni kuzalisha watu. Na hawaoi, anazaa. Hiyo ni historia mbaya.
Kabisa.
Heshimu mke wako wewe. Unafikiria mambo tumeyakuta, baba zetu walikuwa nayo, wakafariki wakayaacha, tukayakuta na sisi. Hata kabla ya baba zetu, baba zao, babu zetu sasa wakayaacha. Na sisi nao utayaacha tu.
Kabisa.
Unafikiri kuna jambo jipya wewe unavyofikiri kwa akili yako eh? Kweli? Mungu akubariki.
Amen.
Bila shaka umebarikiwa.
Amen.
Fumba macho yako. Kwa kuniheshimu na kunipa madhabahu hii. Tuko pamoja.
Amen.
Tuko sisi ni familia.
Pamoja. Pamoja.
Majina yasikuchanganye.
Amen.
Kwani mimi niona ni tofauti na baba? Si ndivyo tu? Sema tu mimi ni mdogo wake, hiyo tu. Lakini tunatoka kwa baba mmoja anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Na nimalizie kwa kusema hivi, Mungu awabariki sana. Usiwe na wasiwasi, ishi katika neno. Mimi ni shujaa wa imani kwa sababu neno limenijaza sana, limenisaidia sana. Hata kuzeeka sizeeki mapema. Miaka 56 si kidogo. Ukiniona nilivyo, unaweza ukafikiri nasoma nasoma wapi, sijui chuo gani, na chuo gani hapa? Nikiondoa ya makoti na ya wachungaji, nikiondoa nikavaa jeans na laba, utajua kama ni mimi.
Wanafunzi wa chuo.
Utasema nasoma msoma nini? Msoma tech form 6. Kumbe baba karibu hata kwenda mbinguni. Mungu awabariki. Mchungaji, sasa hii kazi bado ni mpya, nimeiona hata kwa macho inaonekana. Kwanza niwapongeze sana. Hatuna pesa lakini tuna Mungu mwenye pesa.
Amen.
Sasa kama baba ana pesa na sisi maana yake tunazo pia. Sasa na mimi kama kiongozi wa kanisa kule Mwanza na kanisa langu tutawasupport kiasi.
Amen.
Tutawatumia 100,000 kwa ajili ya mnunue hata mifuko miwili ya sementi. Mnunue hata mifuko miwili mitatu ya sementi. Na sisi tuweke jina kwenye huu msingi, tuweke jina. Maana hii kazi ni yetu wote.
Hallelujah.
Mungu awabariki. Bye.
Pigieni Bwana makofi.
Tumpigie Bwana makofi, hayajatosha. Haleluya! Tukae kidogo, tukae kidogo, muda wetu bado mzuri, tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si mngependa tu tuendelee? Wangapi wangependa tuendelee? Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Bwana ametutembelea kwa namna hiyo leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Askofu, Mungu akubariki sana. Umetubariki, kanisa limebarikiwa. Tunamshukuru Mungu kwa ujio wako. Na punguza ratiba zako, tutaweka vizuri uje upige semina hapa hata siku ngapi hivi ili ulibariki kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Au mnasemaje? Basi. Kwa hiyo tutawasiliana tu ratiba zako hizo nyingi zina gap wapi tutaweka. Takuja ukae na sisi hapa siku kadhaa tupokee neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tutafanya vizuri, si ndio? Itakuwa vizuri sana na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu katika neno kuna uzima, katika neno kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi wa Mungu yuko safarini, naenda Mombasa kufanya huduma. Nataka ni sisi huwa hatufichi, tuko wazi. Naomba kiwekwe chombo hapa tusafiri naye hata maji ya kunywa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kile ile nini ile kisonzo chetu kile kiko wapi? Kiwekwe hapa, alafu wakati huo tumbariki mtumishi wa Mungu anakokwenda, aende akiwa njiani anakunywa maji, akiona soda anywe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka tusafiri naye, tumbariki kwa njia hiyo na yeye atubariki. Unajua kibiblia ukifanya hivyo yeye ndiye anakubariki. Naelewa nilishafundisha. Yaani unachokifanya yeye ndiye anafanya nini? Maana mkubwa ndiye anambariki mdogo, na aliyebarikiwa ndiye anayembariki ambaye amebarikiwa. Kwa hiyo hebu tubarikiwe. Hatumbariki sisi ila tunabarikiwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu tutakuwa tunaimba wimbo mmoja hapa, alafu leta sadaka yako ya upendo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ametubariki kwa neno la Mungu, na Mungu atakubariki. Basi karibuni, weka wimbo tu mmoja hapo, wakati huo tunakuja. Tufanye basi haraka ili twende sasa. Njoo tu, njoo tu, usisubirie muziki na nini. Wewe anza kufanya.
Shika hivi. Usishike. Hivyo hivyo, shika. Hivyo hivyo ilivyo sawa. Usije ukatoa hapo.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninaimba.
Tuendelee kuja tumbariki mtumishi wa Mungu, tusafiri naye njiani. Endelea kuja. Amen. Weza kusimama wakati unaimba.
Na sasa ninaimba, wewe ni Ebeneza.
Basi wakati huu niseme machache. Tunashukuru pia askofu kwa mchango wako wa ujenzi. Bwana akubariki sana kwa namna ambavyo umetupenda. Haleluya, haleluya. Na kuna yule mkurugenzi wa nani niliwaambia sijui aliahidi pia 100,000, alishaituma, nimeshaiweka kwenye akaunti 100,000 kwa ajili ya ujenzi, mkurugenzi wa lile darasa letu la upandaji. Kwa hiyo tunaendelea na Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu anaendelea kutuonekania. Tutajenga tu, na kwa sababu anayejenga kanisa ni yeye, alishasema nitalijenga. Kwa hiyo linajengwa na yeye, sio sisi. Kwa hiyo hatuogopi hali zetu, sisi tunamwangalia yeye afanye nini, ambaye ametuita. Na niombe ile kamati ya fedha na mipango mkutane baada ya ibada. Tumeanzisha hicho kitu hapo. Tunataka wale darasa la watoto wale. Si niwaambia tuna darasa kubwa sana la watoto. Watoto 170 wamewagawa wakubwa wadogo. Sasa wengine wanakosa nafasi mahali pa kukaa, mle nafasi ni ndogo. Nataka tuweke banda hapo. Unaona wameshaweka mirunda na nini, wanapungukiwa bati, si ndio? Ambao tumeshatafuta ziko hapo sasa bati na kamfuko ka watoto nafikiri kameisha. Wametumia hela zao wanazotoa sadaka, wamefikia hapo. Sasa kanisa tunatakiwa tuongeze nguvu hapo. Kwa hiyo tukutane wazee wale watu wa kamati ya mipango ya fedha, tuangalie tunachukua kwenye akaunti ipi, tuongezee bati hapo, papigwe bati kwa ajili wao wanakaa hapo chini, ili kama kuna mvua manyunyu na nini, hata najua pia wawe wanakaa vizuri, wanapokea mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwekeze kwa watoto, maana sasa hao ndio kanisa lenyewe, na hatuna namna isipokuwa kwa sapoti. Na kwa hiyo tufanye namna. Nafikiri mchungaji naye sasa ni mgeni, mwenyekiti, mwalimu wa watoto ana taarifa za kinachohitajika hapa. Mkutane basi na wao wazee hawa wa kamati ya mipango ya fedha na nini, muwaeleze mahitaji yenu, alafu tutawasiliana nao tufanye nini, kwamba ni wapi mmekwama na nini tunaweza kufanya. Mkishawapa majibu hayo, tutawasiliana mimi na wao tuone tunafanya nini ili tufidie, tuongezee hapo panapopungua, hiyo kazi ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si imekaa sawa eh? Haleluya. Basi tusimame. Tusimame juu. Tumemaliza ibada yetu.